And all these opinion poll people, they are paid.
By who?
Whoever pays them. Because they told us many stories.
But you just said they are paid.
If it was TIFA, I would not be president. They said I would never win. They made all manner of allegations. So please, let's not talk about opinion polls. Let's not talk about TIFA. Hiyo ni maneno, and I have no quarrel with them. Wanaweza kuendelea na kusema ile wanasema, which is okay. Let's go to the performance, minus TIFA.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, allow me to say this, that the problem that we are having in this country is a problem that is being caused by the same leaders that we have. And I think the best way to solve all these problems is either by these leaders coming back to their senses or something different needs to be done. And the best thing that we can do, because power belongs to us, is by sending these people home. I've had Soipan Tuya, that is the CS of Defense, really talking about tribalism, that there are some people somewhere who keeps on talking about tribalism, that kuna watu ambao hawapaswi kukaa mahali fulani. All in all, I think the person that she was trying to address was Rigathi Gachagua.
Enda utusi SOIPAN hata kwa CNN, BBC, lakini ile tutakataa ni mtu wa kuja kugonganisha watu wa Narok. Yule anataka kutusi SOIPAN aendelee kabisa na sauti kubwa, lakini ukabila Narok hatutakubali. Ukabila Kenya hatutakubali, and we will not stand by to watch people divide our country and take our country down the wrong trade. Kiongozi pia ambaye anakuja kuambia watu wa Narok ati waendelee kuishi na ile umaskini wamezoea, hatutakubali, kwa sababu watu wa Narok sisi tunaenda Singapore, tunatoka kwa Manyatta tunaenda Singapore. Mtu wa kutuambia ati tumezoea umaskini, hao tutawaambia washinde, lakini tutaongeleshana na hao huko nje, sio kwa kanisa. Hii kaunti yetu ya Narok ni kaunti ambayo ina reflect nchi nzima, kwa sababu tuko na makabila yote, haswa hii town ya Narok. Hakuna kabila moja la Kenya ambalo haliko town hii ya Narok. Na mimi nimezaliwa hapa, gavana amezaliwa hapa na viongozi wengine wengi, na lugha ya kugawanya wananchi kwa mistari ya kikabila nao hatuelewi, kwa sababu wakati ya the 90s we have a history, na unajua watu wengi labda hawajui, Narok iko na historia mbaya ya the 90s. Watu waligonganishwa kwa mistari ya kikabila na damu ilimwagika hii town ya Narok. Kuna watu wanajua hiyo historia? Ni historia mzuri. Tungetaka kurudi hapo? Tafadhali, wale wanaotaka kuturudisha huko, tutawaambia hatutarudi. Mimi nikiwa waziri wa ulinzi, tunaomba maombi yenu tuweze kuiombea nchi yetu ya Kenya. Kama mngekuwa na nafasi, mimi nikiketi kama waziri wa ulinzi, nimeweza kuona mambo mengi ambayo labda wananchi hawaoni. Tuko na nchi ambayo imebarikiwa. Ukiangalia nchi zetu jirani zote, hata sitawataja, wako na misukosuko ya kisiasa, ya kiuchumi, ya mambo mengi. There is no stability kwa nchi zetu jirani, lakini nchi yetu ya Kenya, Mungu ametubariki. Tuko na stability, tuko na amani, Mungu ametubariki.
Lakini saa ingine ninaona kama hatuoni mambo haya. Ni kuomba tu kanisa, tafadhali tuiombee nchi yetu. So many other countries look up to Kenya kwa mambo mengi, na kwa wakati huu tuko na serikali ambaye rais wetu William Ruto, he has intentionally decided to take the less trodden route of making difficult decisions. Rais wetu is making very difficult decisions that have not been made by other presidents who have served this country. Na hakuna kitu kipya ambaye Rais William Ruto ana introduce. There are few new things. Lakini ukiangalia mambo ya afya ni mambo imenenewa, iko kwa policy zetu za nchi hii miaka nenda miaka rudi, na hakuna mtu amewahi kutekeleza. Mambo ya elimu vile vile imeongelewa, siasa hadi nyingine, haijatekelezwa. These hard decisions ndio itatoa wananchi katika minyororo ya poverty ambayo tumeishi nayo miaka mingi. These hard decisions ndio itatupeleka mahali nchi zingine kama Singapore ziko.
Majority of people normally say that SOIPAN is William Ruto's side chick. I don't know whether it is true or not true. If it is true, I don't know how Rachel Ruto normally feels whenever she sees SOIPAN, knowing very well that there is something that she is doing with the president behind her back. I don't know, that is a story that I don't want to get involved in. That is not none of my business, whether they're sharing a man or not. That is not none of my business. I just want us to discuss the happenings in Kenyan politics because that is why we're here. That is why we are talking about politics. Ruku, I've told you this, that yes, on one side, SOIPAN can be right by saying that some politicians wants to bring division, talking about tribalism. And of course, you and I knows very well the ground of Rigathi Gachagua. He's a leader. Yes, he's a good leader, but he's a person who normally puts on Kikuyus in front. Any moment he speaks, he talks about Kikuyus. He doesn't speak about any other tribe. He only focuses on Kikuyus. That one also brings us to this question that if Rigathi Gachagua today became the president of the Republic of Kenya, in which you and I knows very well that it's not that easy, do you really think that Rigathi Gachagua will consider other tribes? Do you really think that Rigathi Gachagua will need to associate himself with other tribes? We don't want Ruto to be in the presidency in 2027. That is something that we can't even negotiate about. We can't even negotiate on William Ruto either becoming the president or not. We can't talk about that. We have cancelled that because that is something that nobody wants. But do you really think that Rigathi Gachagua is fit to replace William Ruto? Personally, what I can say is, let's just be honest, that you see that impeachment of Rigathi Gachagua, at one point, sometimes we normally say that at one point, I normally say that at one point, ilisaidia. It really saved Kenya from going back to that era of tribalism. I've had Ruku trying to, you know, these guys are campaigning for Kithure Kindiki. And Ruku was saying that Embus are not part of, I think they are Embus, that is not part of, they're not part of Kikuyus. Sio part ya Mlima.
Watu wasikasirike wakati tunasema Mwembu sio Mkikuyu, watu wasikasirike. Na sisi tunasema hiyo kura yote ya kona hii ya mlima tutahakikisha ya kwamba imeingia kwa ndeme ya Profesa Kithure Kindiki wakiwa na rais kiongozi wetu wa taifa Mheshimiwa William Samoei Ruto, ili ikifika 2027 kuelekea 2032, tukifika pale 2032 tutaweka nguvu, tutawekelea mawe kuhakikisha ya kwamba kijana wetu Profesa Kithure Kindiki amekuwa rais wa taifa letu la Kenya.
William Ruto endelee asiendelee? William Ruto ni two term, si two term? Hebu nione two term, two term, two term, two term, two term, two term, two term.
Thank you, thank you, Waziri.
Mheshimiwa Deputy President ni four term, si four term?
Four term.
Ni four term, si four term?
Four term.
Wapi four term ya Professor Kithure Kindiki? Four term, four term, four term, four term. Hawa watu wametuzoea, wakae nyumbani. Purusha wakae nyumbani.
Thank you.
I see Kikuyu, Mount Kenya is made up of Gema community. I don't know the Gema, yeah, it's made up of Gema community, five communities, right? In that builds Kikuyus. We have got Gikuyu, Embu, Meru, and I don't know, maybe you can tell me, you can finish the statement at the comment section. But I believe that there is a problem. There's a very, very big problem because all these problems are caused by these leaders. The mistake that William Ruto did was when he was looking for experts. He didn't really look for experts. He looked for politicians who would campaign for him. Suppose William Ruto looked for experts to be in these positions as CSs, they could have performed. Wange perform. Tuseme tu kweli. William Ruto kama angeangalia experts, angeachana na hii mambo ingine na angalie experts, these experts could have really performed very well. Hata kungekuwa na shida kubwa sana. Lakini shida hakutafuta experts, alitafuta politicians who would campaign for him, wenye angeweza kuthreaten, because you know right now the reasons why, another reason why you have to understand that hao watu wote wanakampenia William Ruto because they fear that they will not be re-elected. If they go back now to look for votes, who will elect them? Mtu kama John Mbadi, nani atamchagua? Wandayi, nani atamchagua? Angalia mtu kama Ruku, nani atamchagua? Aden Duale. Just look at these people that are yapping, that are making a lot of noise, walking with William Ruto's name here and there. Yet they are in his government, ni kama CS. Do you really think that if these people decides now to go to their places, to their constituencies, their constituents will vote for them? They will not be voted in because hata watu wenyewe wamechoka now. We all know very well that election or by election ya OLKALOU ni Wednesday. Campaign ziliisha jana. Lakini watu bado wanazidi kuuawa, watu wanazidi kuumia, people are continuing to be attacked. Like what happened to Kanini Kega.
Is David Agondoa. East African Legislative Assembly member Kanini Kega has this evening come under attack while driving from OLKALOU, where he had attended the last campaign rally for the DCP candidate Sammy Douglas Kamau. Kanini was allegedly trailed from OLKALOU town, but that the masked armed gunmen only caught up with his vehicle at Kasuku Center, which is the neighboring Oljororok constituency. He and his driver reportedly managed to escape on foot, with the assailants extensively damaging his vehicle. At the scene just near the vehicle, NTV spotted a live round, raising questions over the details of the happenings in OLKALOU tonight.
Kanini Kega was attacked. This man was also attacked. Kang'ata was also attacked.
2 consecutive days. And then we are being told that hakuna goons, polisi wanafanya kazi. Is it? I do say this, that you see, once goons wamepata bunduki, watakuwa wanafanya zile kazi ambazo polisi walikuwa wanafanya. Kwa sababu polisi hawakuwa wanatembea na uniform, hawakuwa na gari ya polisi, walikuwa wanatumia nini? Subaru. Walikuwa wanatumia gari zenye hazina number plates. So if a thief or a goon gets a gun, or a gun lands in the hands of goons, they will be carrying on the operation that police officers are the ones that are supposed to carry. In fact, they will even be doing bad things than even police officers. Itasemekana kwamba ni polisi. So right now you don't know whether the person or the people that attacked Kanini Kega and Kang'ata are either police ama they are goons. The government is silent. You see what is happening in this country right now? Kile ambacho kinafanyika Kenya sasa hivi ni kitu ambacho ni kigumu sana, hata wewe mwenyewe ukijaribu kuelezea mtu, mtu atakuuliza, "Are you really mad?" Because seriously, how do you explain, how will you explain that, how can you explain to somebody? I was having a conversation with a friend of mine, ako US, and she was like, "You know, I really pity you guys, those who are in Kenya." Yes, I watch and news, a very good follower. I won't mention her name. She was telling me that she's seeing what is happening in the country and she really pities Kenyans because right now Kenyans are going through a lot. The a lot that Kenyans are going through has been caused by this man who is telling us that if William Ruto has no country, then there is no country for all of us. I don't know what he's planning to do, to a point that now he's threatening us that if he doesn't have a country, then all of us will not have a country. Anyway, that is my opinion. That is my thought at this point. I would like to know what you think in the comment section. Please don't forget to tell me where you're watching this video from and how these videos are reaching. Until we meet again in the next video, if it's possible, I have been your host, Boniface Awino. Bingo.
Niwaambie kitu. Watu wa OLKALOU, munisikize. Mtu wa DCP akikupatia pesa, weka kwa mfuko. Nataka munisikize kwa makini, sawa sawa? Mnajua hawa watu walisema sisi ni watu wa fujo. Mimi nataka kuonyesha hawa sisi ni watu wa amani. Sawa sawa? Mimi nataka niwaombe, mkikutana na mtu ya DCP, msikosane na yeye, kwa sababu ni ndugu yako, mtakuwa na yeye kesho, mtakuwa na yeye kesho kutwa, lakini muamke asubuhi na mapema, by saa 4 mambo ikuwe imeisha Muchina. Mtaamuka mapema, mtaamuka mapema, mtaamuka mapema, mtachagua Muchina, ndiye ajenge lami, ndiye ajenge lami, ndiye alete hospitali, ndiye watoto wetu waende shule. Kabisa mtamchagua asubuhi na mapema. Hebu nione Muchina, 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 Muchina. Niwaulize swali. Mtanijibu? Mtanijibu? Niwaulize. Mtanijibu? Nani alichagua William Ruto? Nani alichagua William Ruto ndiye akuwe rais, akuwe president? Mwenye saa hii tukiongea kwa State House, ni nani alimchagua? Ni nyinyi mlimchagua? Hebu kama ulimchagua, inua mkono, inua mikono, inua mikono. Niwaulize, ukilisha ng'ombe, upatie majani, upatie chumvi, ianze kutoa maziwa, utaondokea hiyo ng'ombe? Utaondokea hiyo ng'ombe? Utaondokea hiyo ng'ombe? Mnataka mbunge mwenye ataenda kufanya kazi na William Ruto au mnataka mbunge wa kwenda kufanya press conference kama ile mnaonanga huko kila siku? Mnataka mbunge wa kufanya kazi? Wa kumaliza stadium, wa kumaliza housing, wa kumaliza soko, wa kupeleka watoto wetu shule, wa kukaa na akina mkarabati kama mimi? Sikizeni niwaambie maneno. Huyu jamaa wenu Muchina, nimekaa na yeye siku chache, lakini nimekasoma, mimi nitafunza yeye ukarabati. Unajua ukarabati? Mimi siendangi bunge, ataenda bunge na akina hao wengine hawa, akina Kiunjuri na hao wengine. Lakini mimi nimetangaza, nimesema, kitu ya kwanza tukimwapisha, Mimi nitarudi OLKALOU kufanyia kwanza watu wa bodaboda bottom up. Mtatukaribisha? Alafu turudi tukuje tuwafanyia mambo yetu bottom, ama ni aje? Nyinyi mko chonjo? Mtapiga kura mapema asubuhi? Kabisa. Niwaulize. Hata nikiwaona hivi. Si mnajua mimi nilikuwa mtu wa matatu? Mimi naelewa zile watu wako na njaa, zile hawana njaa. Na hivi vile nimekaa nimewapima hivi. Leo nataka mama na baba. Mama na nani? Wapeleke mkate wapi? Na nyama, na mboga, na unga. Mnasikia? Mnasikia? UDA! UDA! Muchena! Thursday! Saa ngapi? Saa ngapi? Asubuhi na mapema. Muchena! Muchena! Saa ngapi? Saa 4. Imeisha. Kabisa. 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 Niwaombe. Niwaombe. Msifanye ile maneno kesho kutwa. Sawa sawa? Msifanye ile maneno kesho kutwa. Wamama mko hapa? Wanaume wako hapa? Wamama wako hapa? Wanaume wako hapa? Niwaombe wanaume, ukiwapea kitu, mpango wa kando, mupee kidogo. Lakini 90% iende nyumbani jameni. 90% iende wapi? Mama afanye nini? Mama afanye nini? Afurahi asifurahi? Afurahi? Afurahi? Hey, nyinyi mnajua serikali? Serikali iko hapa. Mkiona Kiunjuri, mmeona serikali. Mkiona Irene, mmeona serikali. Mkiona Baba Yao, mmeona serikali. Mkiona Wamumbi, mmeona serikali. Mkiona kila mtu ako hapa ni serikali. Lazima leo muende na unga na ugali na mboga. Sawa sawa? Ya mwisho, ya mwisho, mimi naomba kwa heshima kubwa sana, OLKALOU, mnanisikiza? Msipigane na ndugu zetu wa DCP.